Jumatatu tulivu kabisa, karibu mwana michezo, tuzichakate taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Cawabe Media YouTube, tunapatikana hivyo pamoja na Instagram, Facebook, Thread, X, kutoka tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri, na hapa niko na mchambuzi Hassan Hamza IG Camavinga, mpiga pasi za madaido wa Cawabe Media.
No.
Shwari kabisa, Jumatatu fulani hivi amazing sana.
Shwari. Jumatatu ambayo imepoa, imetulia, Dar es Salaam imetulia hivi.
Imetulia.
Hamna kelele.
Sawa kabisa. Weekend ilikuwa ni ya moto baada ya kuishuhudia nusu fainali ya pili ya kombe la CRDB ambapo imefanyika pale Manyara.
Yeah. Yeah.
Nusu fainali hiyo ambapo Singida Black Stars aliminyana dhidi ya mnyama Simba Sports Club na dakika 90 zikakamilika kwa mnyama kugaragazwa, kubaluzwa, kulazwa lazwa kwa goli 3-1.
Kubaluzwa na kulazwa lazwa.
Alichakazwa, kalazwa lazwa, yani kabaluzwa, kachakazwa goli 3-1 mnyama Simba Sports Club.
Yeah.
Pengine uchovu umepelekea mnyama kupoteza magoli mengi kiasi kile.
Mimi nitakuwa mwisho kuamini kama uchovu na intensity ya game ambazo imecheza Simba inapelekea wenyewe kupoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli. Maanake kipindi watu wanaanza kusajili msimu, walisajili, walijua kuna mashindano ambayo mashindano yote walikuwa wanajua kuna CAF kuna CAF hiyo Confederation, kuna ligi, kuna CRDB, walikuwa wanajua mashindano yote ya Muungano, sijui Mapinduzi, yani kuna mashindano ambayo walikuwa wanajua wote kwenye season yanakuwepo. Ndio maana watu walivyoenda kusajili, hawajasajili wachezaji 20, hawajasajili wachezaji 11, wamesajili kuanzia wachezaji 20 plus huko, ndio maana kuwa na kosi kipana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi siwezi nikakubaliana hilo kuwa uchovu wa mechi back to back, mechi ngumu ikamfanya Simba apoteze mchezo, ila kitu ambacho kilichokuwepo kwenye pitch ni Mwalimu Fadlu kutokutaka kuamini baadhi ya watu na kuwapa nafasi, kuwatumia kwa ajili ya majukumu yake. Maanake unakuja unaangalia ametoka kucheza mechi dhidi ya Singida, unaangalia hata utengenezaji wa nafasi ulikuwa finyu sana, ulikuwa ni haba kutengeneza nafasi. Wametengeneza nafasi moja wamepata goli. Unaangalia Singida ambao walivyokuwa wanatengeneza nafasi, na nilikwambia Singida kwenye open play ni wazuri sana kutengeneza nafasi kuliko mnyama Simba Sport Club. Nadhani hicho kilienda kudhihirika pale Jumamosi Manyara kwenye dimba la Tanzanite kwa raha, unaona kimeenda kudhihirika pale.
Tanzanite kwa raha.
Unaangalia Simba ameingia kipindi cha kwanza walikuwa kama bado waliingia na ile mentality, wanajua yaani waliingia na ile mentality ya ushindi kwa Singida Black Star. Unaangalia Singida leo jinsi alivyokuwa anacheza, Mwalimu David Ouma kwenye mkutano wake na waandishi wa habari alionyesha kile ambacho alichoenda kuwafanyia Simba Sport Club kuwa anautaka ubingwa, na kama sio ubingwa basi anataka aingie fainali, manake kufungwa mara mbili mfululizo na Simba Sport Club kwa Singida, ile ni klabu kubwa yanavyosema. Kwa hiyo lazima i-complicate na hivi vilabu vikubwa ili viweze kupata chochote kitu. Unaangalia kipindi cha kwanza alivyoingia Singida Black Star, unaona kabisa walikuwa wanataka kitu. Angalia Simba alivyokuwa anacheza. Simba mara kadhaa hivi yale makosa ya safu ya ulinzi ndio aga anawaponza. Huu msimu tunasema sana, ila naona Mwalimu Fadlu anaenda kwenye kiwanja cha mazoezi, afanyii kazi, sijui afanyii kazi, sijui inakuaje. Maanake unaangalia Simba goli la kwanza anafungwa na Soa, unaangalia ni jinsi gani ambavyo alikuwa ashasoma Chemaron na Abdulrazak Hamza ambao walikuwa kama ma center back wa Simba Sport Club kuwa hawana spidi na hawana spidi na hawana maarifa sana. Unaangalia pasi ilivyopigwa, angalia kwenye kutoka eneo la midfielder anachukua pasi Damaro kama anaondoka anachukua kijiji anakusanya anavyotaka. Unaangalia paka anakuja kupiga through ball pass ambayo inamkuta Soa na yeye kwenye kiwango chake bora na kwa hiyo unakuja unaangalia Simba Sport Club sasa hivi, yani msimu huu mpaka unafikia hapa, eneo ambalo limewaangusha ni eneo la ulinzi, ambao ulinzi ikisaidiana na golikipa. Unaangalia hata goli la pili vile vile, Ali Salim kaingia bado hajachanganya vizuri, unaona kapiga pasi mkaa akatumia akascore, unaangalia. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kile ambacho nilichokuwa nakisema kwenye mechi ya ligi ya NBC ambayo ilichezea KMC hapa, na hii mechi kimeenda kutokea kwenye mechi ya nusu finali ya CRDB, utengenezaji wa nafasi kwa Simba bado sana.
Lakini pia tukiangalia inawezekana magoli ya haraka haraka ambayo Simba walioyafungwa yaliwatoa mchezoni.
Ya, hiyo ni Hiyo ni reality kwa sababu unafungwa magoli haraka haraka magoli mawili na klabu kubwa kama Singida, klabu ambayo ina international player wengi sana, ina quality ya kutosha.
Yeah, sure.
Unakuja unamzungumzia Asinki ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana, unaona alikuwa anacheza na Kenneth Juma, unaona kwenye kiwango bora sana. Hata ukija ukaangalia kwenye michuano hii wameruhusu goli moja mpaka kuingia fainali. Kwa hiyo waisha kufunga goli mbili afu wameruhusu goli moja ambayo ile goli ndio aliyofunga Jean Charles huo kwa set pieces. Kwa hiyo unakuwa ni lazima utakuwa na mzigo mzito, na unakuja unaangalia hata namna wachezaji wao walikuwa compact sana. Unaangalia Morris alikuwa anafanya kazi kubwa sana na Damaro Camara kwenye eneo la midfielder pale kiungo cha kati, walikuwa wanaiunganisha timu, walikuwa na uwezo wa kuchukua mali wakasubiria Wakesoa afungue, alikuwa na uwezo wa kuchukua mali akasubiria mafullback wake akina Gadiel Michael watembee kwenye flaga waweze kuweka pasi. Unaona kabisa jinsi gani ambavyo walikuwa wanacheza kimikakati sana Singida Black Star. Kwa hiyo Simba mara baada ya kufunga zile goli mbili za haraka haraka, unaona kabisa Simba akatoka mchezoni. Kipindi cha pili Mwalimu Fadlu akajaribu kuingia na plan nyingine kuja kuwafungua, manake Mwalimu David Ouma alikuwa ashajua ashaimaliza mechi. Kwa Simba kupata magoli mawili kwa Singida Black Star ilikuwa ni ndoto, tena ndoto ya Bunuwasi kutokana na Singida Black Star ambavyo wanavyocheza. Kwa hiyo Mwalimu David Ouma alichoona na ameona ameshamaliza mechi, sasa kitu gani kikubwa ambacho kufanya ni kwenda kuwa na nidhamu, kukaa nyuma ya mpira, kuacha Simba acheze mpira ambao anajua sio wazuri sana kwenye kufungua pattern ya mtu ambaye akiwa anafanya row blocking, sio wazuri sana Simba kuwafungua. Kwa hiyo yale magoli ya kipindi cha pili mimi nikasema hapo hapo hii mechi imeisha, Simba ajipange kwa msimu unaokuja kwenye CAF, kwenye CRDB.
Pengine kuna kauli inasema kwamba Simba na kikosi kipana, lakini hatujakiona kile kikosi kipana kwa sababu mechi inaanza, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi waliweza kupewa nafasi na wale majanti wengine walikuwepo benchi ambao wanapewa nafasi kubwa. Huenda tafsiri ya kikosi kipana bado haijadhihirika kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Mi mpaka leo hii kiniambia Simba ana kikosi kipana nitakubishia kwa sababu zifuatazo. Unakuja unamwangalia Mwalimu Fadlu Davids anavyocheza, ni wale wale, yani squad yake ni ile ile, haibadiliki. Yaani mtu mwenye kikosi kipana anafanya rotation kutokana na mechi, ila Mwalimu Fadlu rotation ikiona akifanya sana ni kwa Mukwala au Ateba, ataanza kati ya mmoja wapo pale, au kama Kamara hayupo vizuri ndo atafanya rotation, au la, au hivyo basi anaenda kwenye hizi center back namba 3 waga zinabadilishana, ataanza kucheza Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza au Chamuka na atakuwa vizuri. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu asilimia kubwa kwenye mechi ngumu ndo hapo ndo anafanyaga rotation kwenye hizo. Kwa hiyo huwezi leo ukaniambia Mwalimu Fadlu ana kikosi kipana alafu unakuja unaangalia kwenye mchezo ambao ametoka kucheza mchezo dhidi ya Singida wa ligi, unaona ni wale wale wachezaji ambao wametoka kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Berkane. Mimi nilikuwa nategemea Mwalimu Fadlu angefanya rotation kubwa sana, angewapa nafasi wakina Mashaka ambao walikuwa na kiwango bora, amepewa dakika, unaangalia na goli 3, unakuja unaangalia wakina Omari wale wapewi nafasi ya kucheza, unakuja unaangalia Kaze apewi nafasi ya kucheza, unakuja unamwangalia hata kwenye ile mechi ya NBC alikuwa Kamara alikuwa anatakiwa apumzike, maanake alikuwa na mechi kubwa ambayo inayofuata, mechi ambayo ukipoteza hamna tena kujipanga, ambao na Simba kwa misimu minne analikosa kombe la FA, CRDB analikosa kwa misimu minne mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu angeanza rotation kwenye ligi ili kuwapumzisha wachezaji ambao wanaamini hichi ndio kikosi changu cha kwanza, angekipumzisha ili sasa wale wavute nguvu mpya, wawe na nguvu ili waje watumikie kwenye mechi ambayo inafuata, mechi ambayo itakuwa ni ya maamuzi sana. Ila Mwalimu Fadlu sijamuona kufanya hicho. Unaona kwenye mechi inayofuata CRDB amebadilisha tu zile mbavu ambayo mtu ambaye hapati nafasi sana, Duchu Nouma amekuwa anacheza, anaingia anacheza, umeona kapewa nafasi na yeye kucheza. Kwa hiyo mimi nasema Mwalimu Fadlu bado hajapata kikosi. Na kutolea mfano, unamkumbuka kipindi Nabi yupo Young Africans, yule mimi ndio katika makocha ambao nilikuwa nasema ana kikosi kipana ni Nasreddine Nabi, maana alikuwa anafanya rotation, na akifanya rotation unaona kabisa mchezaji aliyopewa nafasi anacheza kama yule ambao anaopata nafasi, na utashangaa na ule zaidi ya nakumbuka kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain, unaangalia Sure Boy alipata nafasi, watu wengi sana walidoubt kwa nini kaanza Sure Boy, angalia jinsi alivyokuwa anacheza, ukipata nafasi wakina Bigimana wanafanya wanaonesha. Ila kwa Simba Sport Club unamuona Duchu anapata nafasi ila bado anajitafuta sana kwenye nafasi ambayo anaipata kwa Mwalimu Fadlu. Kijili hajapata nafasi, amecheza mechi moja tu mpaka sasa hivi bado hajapata nafasi. Kwa hiyo hawa wachezaji lundo kubwa wanawasajili na unakuwa uamini kwenye mechi kama hizi lazima ufanye rotation, maana msimu unaenda mwishoni, fanya rotation, wachezaji wapate nafasi.
kikosi cha kwanza kipate muda wa kupumzika, kupate muda ya kuligeni nguvu nyingine ili waenda wakacheze mchezo mwingine wakiwa wapya, unasema wakiwa na nguvu ile ile. Ila Mwalimu Fadlu sijaona kufanya hicho. Yeye akifanya rotation ni mbili tu, Ateba au Mukwala ataanza, atarudi nyuma hapa kwa hizi center back mbili, au ataanza na Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza au na Chamou Karaboue, au tu wengine wote ni wale wale. Unaona akipata nafasi Duchu achezi kama anavyocheza Kapombe. Kwa hiyo inakuonesha mwalimu bado anatafuta kikosi ambacho kitakuwa kikosi kipana. Kwa Simba hiyo kauli ya kikosi kipana haipo.
Che Malone Fondoh, kuna kauli niliziona mitandaoni kwamba Che Malone bado sio ya level sahihi, yani Simba sio level sahihi ya kuwa na Che Malone Fondoh. Msimu huu hapa kwa kiwango ambacho alichokionyesha Che Malone akiwa ni kiongozi wa safu ya ulinzi, na ukiangalia kwenye safu yake ya ulinzi yeye ndo pale eneo la kati walioingia ambao wanacheza nao sana ni maingizo mapya Abdurazak Hamza pamoja na Chamu.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye ndo mkongwe pale kwa wale ambao wanachezaga nao sana hao wawili hao.
Yeah.
Che Malone Fondoh bado sio sehemu sahihi kwa Simba kuendelea kuwa na Che Malone Fondoh, ama ni sahihi kwa Simba kuendelea na kuwa na Che Malone Fondoh, kwa sababu kiwango ambacho alichokionyesha ni bado kama hakijaridhika hivi, baadhi ya watu wanasema hivyo, ukizingatia hata na magoli ambayo yanaruhusu kufungwa akiwa yeye kama kiongozi wa safu ya ulinzi pale.
Ukija ukaangalia Che Malone Fondoh amekuwa hana msimu mzuri huu msimu wa 2024 2025. Unakuja unaangalia namna anavyocheza, unakuja unaangalia pia pengine ni majeraha yeye ingia toka inafanya kidogo kuhatarisha kiwango chake ambacho alichokuwa nacho. Che Malone Fondoh alivyokuja alikutana na Inonga ambao alikuwa na combination nzuri sana, alitengeneza pacha ambayo wanasimba wengi waliamini kuwa wamepata mlisi wa Pascal wao ambaye alikuwa anasifika sana. Ila unaangalia kadri siku zinavyozidi kwenda, Che Malone Fondoh amekuwa anafanya makosa yale yale ya kujirudia. Alafu na kibaya zaidi kwa Simba Sport Club kuna namba 4 wawili. Kwa hiyo kama kuna namba 4 wawili sasa inabidi Che Malone Fondoh aingie. Unajua kwa kuna namba 4 wawili, sifa zinakuwa zinashabiana sana. Hata makosa ambayo atakuwa anafanya, atakuwa anafanya makosa mengi sana kwa sababu wote ni namba 4, hamna namba 5 pale. Kwa hiyo sasa ndio maana mwalimu inamlazimu Che Malone Fondoh acheze kutokana na Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza wote ni namba 4. Kwa hiyo kama wote ni namba 4 lazima Che Malone Fondoh yeye kama namba 5 lazima aanze kucheza kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sport Club. Sasa unakuja unaangalia makosa ambayo wanafanya hata kimataifa, unaangalia hizi back pass imekuwa zinawadhuru sana Simba. Unakuja unaangalia hata kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien, unaangalia jinsi gani ambavyo Simba alikuwa anacheza ile back pass ikachoma. Unakuja unaangalia tena kwenye mchezo dhidi ya Bravos do Maquis kule Angola, unakuja unaangalia ni makosa ambayo Simba amekuwa, yani makosa ya ulinzi amekuwa anajirudia rudia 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 sana. Kwa hiyo kama msimu ambao unaofuata Simba wanataka wawe imara, na mtu ukitaka kuwa imara lazima uanze kwanza kwenye eneo lako la ulinzi, ambao lazima uhakikishe eneo imara ndio eneo nyeti sana. Ukiwa imara kwenye eneo lako la ulinzi, hawa wengine utawarahisishia kufanya majukumu yako, ila ukiwa dhaifu kwenye eneo lako la ulinzi utakuwa na struggle kila siku. Unakuja unaangalia hata Simba Sport Club jinsi ambavyo inacheza kwenye eneo lake la ulinzi, bado inahitaji mtu ambaye atakuwa full package na as namba 5 atakuwa full package ambaye ataenda kuwa challenge. Chamou Karaboue kaingia kama challenge tu kidogo, unaona Chamou Karaboue kipindi anakuja alikuwa ni beki wa design gani, watu wengi walikuwa hawana imani naye, ila amekuja tu ameanza kumchallenge kidogo Che Malone Fondoh, unaona mwalimu anaanza kujenga imani na Chamou Karaboue. Unakuja unaangalia, ukija ukaangalia Chamou Karaboue ni beki ambao wa design gani, hadhi yake, class yake, ni beki ambao ndo anaanza kujitafuta. Sasa Simba Sport Club lazima waingie sokoni wachukue beki ambaye yuko full package na kashakomaa, very very matured enough kwa ajili ya kuwasaidia kwa haya makosa. Nadhani hata scout ya Simba, uongozi wa Simba itakuwa umejifunza. Simba anaadhibiwa na makosa ya safu ya ulinzi, anaadhibiwa magoli yake mengi sana aliyofungwa ni hayo. Safu ya ulinzi ndio imekuwa mwiba mchungu sana kwa Simba Sport.
Basi sawa, hii ilikuwa ni uchambuzi yakinifu kabisa juu ya mchezo wa nusu fainali ya pili CRDB Confederation Cup ambapo ilifanyika pale mkoani Manyara na Singida Black Stars kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Hii ni Cawabe Media YouTube, tunapatikana hivyo Instagram, Facebook, Thread, X. Endelea kufuatilia YouTube yetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Bye bye.